Pengine watu wa kwao ni watu wanajiweza kifedha, na pengine watu wa kwao wanafanya kwa serikali kama jeshi au polisi au nini. Sasa anakuja katika ndoa hii kutaka kukutawala wewe mume wake kama vile hali ya kwao ilivyo. Na mara nyingi mwanamke kama huyu anahitaji ushauri na kusikiza mambo kama haya tunayoyaongea. Hata babako awe tajiri namna gani, ile ni mali ya kwenu. Hata babako awe na kazi gani, ile ni mali ya kwao. Lakini ningependa tusome kitabu hapa ili nithibitishe kwamba mwanamume ana nguvu na ni mtawala. Wakorintho wa kwanza 16, 13 na 14. Yaani inakupa picha ya kwamba wewe mwanamke hata uwe na nini, lakini katika Biblia inakuambia wewe uko chini, wewe ni shingo, na ni lazima utake kuelewana na yule aliyekuoa ili uwe na amani. Twende mtumishi, Wakorintho wa kwanza 16, 13 na 14.
Basi inasema ya kwamba kesheni, simameni imara katika imani,
Ndiyo. Ehe. Kesheni, simameni imara katika imani.
fanyeni kiume mkawe hodari.
Fanyeni kiume mkawe hodari.
Hodari.
Kwa nini Biblia haikusema fanyeni kike? Unaona sasa? Mambo yote fanyeni kiume, mwanamume ndiyo kichwa. Fanyeni mambo kiume. Mbona Biblia haikusema fanyeni kiume ama fanyeni kike? Kwa sababu mwanamke yuko chini ya mwanamume. Sasa kilichoko ni moja tu, mtumishi. Jambo ambalo litaokoa ndoa ya mwanamke ambaye anataka kutawala ni kuokoka na kuelewa maana ya kumtii mumewe. Waefeso, tulisoma Waefeso 5:22 nasema enyi wake watiini waume zenu. Tukifika 25 nasema enyi waume wapendeni wake zenu. Yaani mwanamke atakayetii atapata kupendwa, tofauti na yule ambaye atasimama ngangari. Hakuna mwanamume anayependa mwanamke ngangari. Ikifikia hapo tu mwanamume huwa ananyamaza, anakufa na mambo yake katika roho. Si ni hivyo bwana?
Amina.
Nafikiri umepata kitu. Twende mtumishi. Karibu ndugu Job.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo.
Nami pia kwa majina anaitwa Job Mugambi. Tuko hapa Bombolulu kusukuma ili gurudumu la Injili chini ya mchungaji CO, anasema anaitwa CO.
Ndiyo. Anaitwa CO.
Basi ukweli ni kwamba tangu mwanzo huwa tunaangalia ya kwamba hata Mwanzo 2 ukisoma pale inasema ya kwamba tangu mwanzo huyu mwanaume ndiye aliumbwa kwanza, na alipoumbwa kwanza kuna maagizo Mungu alimpa kwa shamba la Edeni. Hivi tayari hii ni shamba la Edeni, na sisi ndio Adamu na mwanamke ndiye Hawa. Lakini kabla mwanamke huyu Adamu alipewa maagizo vile anatunza ili shamba.
Ndiyo.
Basi alipopewa maagizo vile anatunza ili shamba, baadaye akaletewa msaidizi. Huyu msaidizi ndiye mwanamke. Sasa angalia we mwenyewe, mwanamke amekuja hata chakaa wiki moja, hata chakaa siku mbili, tayari amefuruga vitu, amefuruga shamba mpaka ameharibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio naona Mungu aliviona ya kwamba hata kama tutaenda mbio kivipi ili tuweze kuwa sawa mwanamke na mwanaume haitawezekana.
Ndio.
Ndio sababu akatanguliza huyu mwanaume akampa maagizo. Kwa nini hapo hapa wote? Kwa sababu walikuwa na uwezo, basi wakiwa wote ndio awaambie fanyeni hivi, fanyeni hivi.
Ndio.
Lakini alijua ya kwamba huyu ni kimbelembele, kwa hivyo yeye ni mtu atatawaliwa kivyovyote vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi mimi nasema ya kwamba hata kama ni dunia hii, hata kama tutaenda mbio kivipi, lakini tujue ya kwamba Mungu mwenyewe vile alikuwa amepanga mipangilio yake, hakuna mwanadamu anaweza pangua. Hata hiyo Waefeso tukiangalia Waefeso hiyo 5:22, kutii kunakuja kwanza. Kwa nini kunakuja kwanza? Upendo uko pale pale. Kwa sababu wewe mwanaume vile ulimpenda yule mwanamke kama ukamuoa, ile upendo kumaanisha ndio ulianza.
Ndio.
Sasa ukiendelea kutii mwanaume, yeye upendo unaingia automatic. Upendo si kitu tunatafuta, ni kitu kiko. Kwa sababu ndio ilifanya tukaungana nikakulete. Kwa sababu ingekuwa hakuna upendo ningekuoa kweli?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo mimi nasema ukweli ni kwamba wanawake ni lazima watawaliwe vile maandiko inasema. Lakini kwa sababu ya kidunia wengine wanaenda sijui bei chini, wamesoma. Kisomo hakiwezi kutawala. Kutawala ni hekima ya kutoka juu, ni hekima ya Mungu.
Hiyo ndio inaweza kusaidia kutawala, lakini kama ni kuwa sawa ni ngumu sana, kwa sababu mipangilio ya Mungu haitatanguka. Yangu ni hayo, mbarikiwe.
Amina, amina. Waswahili wanasema umbwa hupigwa mahali alipokunyia, na ukimpiga baadaye utakuwa unamuonea. Ninamaanisha nini? Sisi wanaume tuna tabia moja ya kukosoa jambo mahali limetokea. Pengine kitu kimewekwa vibaya, nitakwambia hiyo ndoa hapa, hiyo ndoa hapa, na ndiyo nature ya mwanamume. Kuna wale wanaume ambao wakija hata hawakuambii wanaweza kukusaidia wakatoa, lakini wanaume wengi ni naturally, ni maumbile yetu wa mama, ninawaambia ni maumbile yetu ya kuambia we wacha hii, we wacha hii, toa hii hapa, toa hii hapa. Kwa hivyo tunapokosoa namna ile ni nature yetu, msichukulie kwamba hatuwapendi. Tunawapenda sana kama wake zetu, lakini kupitia hiyo isilete mtafaruku na usianze sasa kunitawala ya kwamba usiniambie hii, usiniambie hii. Kuna mambo nitakwambia ili uenende katika njia ya sawa. Wacha ndugu yetu Alfred amalizie kwa kuongea, alafu niongee kidogo, iwe siku yetu ya leo imepungua na imeisha vizuri kwa jina la Kristo. Karibu ndugu Alfred.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Alfred Katana. Langu mimi ni mchungaji, ambalo ni jambo ambalo linaleta utata sana katika ndoa.
Ehe.
Ningependa utusaidie kidogo. Jambo hili ni hivi. Kuoa mwanamke na kumtoa kwao na kuja kwako, huwa si kwamba anaweza akabaki pale pale maisha yake yote. Huwa mara nyingi anarudi kwao kusalimia na pia kurudi, kwa sababu pale alipoolewa ndio kwao.
Ndio.
Lakini sasa mahali kunaleta shida ni kwamba ni wakati wa mazungumzo ama wakati tunapanga mambo yetu, ni kwamba kuna mambo yeye kama mke, badala ya kupanga yale mambo ambayo ni mimi na yeye sasa ambaye ni mke wangu, anaanza kuweka mambo ya kwao, mambo ambayo anayatoa kwao na kusema kwamba kule mama anasema hivi, kule baba anasema hivi, kule shemegi anasema hivi.
Ndio.
Kwa hivyo tufuate mwelekeo ambao mama anasema ama babake ndo anasema ama shemegi yangu ndo anasema kutoka kwao. Na jambo kama hili limeleta shida sana kiasi cha kuwa hata wamama wameingilia kati, au wamama ambao ndio ni mamake wa kumzaa sasa. Inafika mahali anaingilia hiyo ndoa, na mara nyingi sana inafika mahali inavunjika. Hebu hapo unaweza ukatuelezaje mchungaji, kwa sababu mara nyingi sana imevunja ndoa nyingi, kwa sababu hata mama mkwe mwenyewe hufika mahali aje amwambie, kwa sababu mimi sijakubali kulingana na yale mambo, ikafika mahali akasema basi achaneni kama ni hivyo, kwa sababu hiyo ndoa si ndoa kulingana na kwamba yale mambo ambayo anasema yawe katika ndoa yetu mimi sitaki. Je, hapo mchungaji unaweza kutusaidiaje?
Ndio. Amina. Ninashukuru sana kwa ajili ya swali kama hilo. Ningependa turudie Zaburi 45:10 inaposema, ewe binti, achana na mambo ya kwenu, ndipo mfalme wako aweze kupendezwa nawe. Zaburi 45:10, soma vizuri mpendwa, 10, 11. Binti anaambiwa, yani huyu ni msichana ambaye anaenda kuolewa na anaonywa kabisa kwamba wewe binti, achana na mambo ya kwenu. Wakati msichana umeolewa, sasa umemilikiwa na kule mahali umeolewa, na mume wako ndiyo kichwa chako. Usije kuwa tena chini ya mamako na babako kwamba ndio wanaokupa ushauri wa kujenga ndoa yako. Ndoa yako sasa na maelewano yako ni kati yako wewe na mume wako, wala hata shemegi usingemtaja. Shemegi hahusiki, yeye ni apewe chake akae kando, si ni sawa? Lakini hauwezi kuishi na mwanamke ambaye anatawaliwa na mambo ya kwao. Hata ukitaka kufanya kitendo cha ndoa nakwambia ngoja nikaulize baba. Unaona sasa? Yaani unatawaliwa kabisa. Mwanamke kama wewe ukimuomba kitendo cha ndoa atakwambia acha nikaulize mama kama atakubali. Sasa ni mke wako ama anasikiza mambo ya kwao? Hiyo ni hatari sana kama wanandoa. Hata mwanaume pia. Kuna sio mwanamke tu, kuna vijana ama wanaume ambao wameoa lakini lazima jambo lolote atakutaka kufanya akaulize mamake. Sasa wewe umemuoa mamako ama mna bibi ndani ya nyumba? Kama ushaoa ni wawili. Maandiko yanasema katika Mathayo ya kwamba Mathayo 19 hapo mstari wa kadhaa hapo inasema hata si wawili tena bali wamekuwa mwili mmoja, si ni sawa? Kwa hivyo chochote mnachopanga ni nyinyi wawili kwa pamoja, lakini sio ndoa yenu iingiliwe na mtu mwingine. Hiyo ni makosa, na ndoa kama hiyo haidumu, maana inatawaliwa na wazazi.
Hata kijana pia anataka kununulia mke wake nguo, anaenda kuuliza mama, ninunulie mke wangu nguo. Sasa wewe ni mwanaume gani? Kama unanunulia mke wako nguo, mpangane wewe na mke wako ukanunue nguo. Sasa hizo ndizo vitu ambazo huwa zinaleta shida katika ndoa. Ndoa ni ya watu wangapi?
Watu wawili.
Wawili. Wazazi wangojee kile watapelekewa. Na tukiwa hapo ni kwamba aliyeshikwa na ngozi ndiye mwizi wa ng'ombe. Mtu yoyote atakayepatikana na ngozi ya ng'ombe kwake, huyo ndiye mwizi. Sasa wewe ambaye ulichukua msichana, wewe ndiyo kichwa. Mke ni wako na mnaamua nyinyi wawili, na kati yako wewe na mke wako, wewe una uamuzi. Wewe una uamuzi zaidi ya ushauri wake. Anaweza toa ushauri ukasema twende hivi, twende hivi. Kwa hiyo ninasema tu ama ninafundisha ya kwamba enyi wakazawana, enyi mama mkwe, jamani, msiingilie ndoa za watoto wenu, waacheni. Jana nilikuwa nazungumzia jambo nikawa nataka kulirudia kidogo leo, ya kwamba watu wamefunga harusi, wameoana, wiki ya kwanza, wiki ya pili, mama mkwe anamtoa kijana msichana wake anamleta huku kwa wanandoa, na kule kwa kina bwana kunatolewa kijana analetwa kwa wanandoa. Na ndoa ni ya watu wangapi? Watu ndio wameoana, hata ndio wameingia kwa ndoa, ni wiki ya kwanza. Wanahitaji kujenga taifa, wanahitaji kusoma katiba vizuri, vipengee vingine huwa vionekane vizuri. Sasa ukileta mtu watatu ndani ya nyumba, hii katiba itasomekaje? Vipengee vingine havitaonekana na itavunja hii ndoa kwa haraka. Hebu acha nikwambie, wakati mimi nimeoa na nimeleta ndugu yangu wa kiume, nyumba ni rumu moja. Hiyo nyumba rumu moja, mimi niko na mke wangu. Mke wangu hata akitaka kuoga, nimeenda kazini, hawezi, amefunga leso moja, brother ameketi pale ana chat. Unaona bana? Sasa mke wangu hata hana uhuru wa nyumba yake. Alafu unakuta tena usiku brother analala kwa kochi. Nataka kujenga taifa, nataka kujenga katiba, nataka kuleta watoto duniani. Brother ana chat saa 6 usiku, brother ana chat, yuko kwa Facebook hapo. Saa 8 yuko kwa WhatsApp. Saa 9 hata nikimchungulia ndio sasa yuko kwa Twitter, sasa amepanda kwa Twitter. Bado hajaingia kwa YouTube hapo. Si asubuhi imefika. Taifa litajengwa vipi? Enyi wanandoa, kuishi na ndugu yako sio vibaya, lakini ni hatari kubwa sana. Na wewe mama, utakapoleta dadako kwa nyumba, jua umeleta mke mwenza. Umeleta mke mwenza kwa sababu hakuna freedom. Ninawaambia tukae vizuri. Ndoa ni ya watu wangapi? Kuanzia kuishi mpaka maamuzi. Kwa hivyo nafikiri umepata kitu.
Amina, niko sawa.
Asante sana, tunasonga mbele. Huyu ni ndugu Alfred. Tap tap the screen hapo ni pastor wako, Pastor Ongoro, Pastor CEO Ko Bombolulu Beroya. Tuko pamoja. Chief editor wangu Hari Mwarome ameniambia anakuja, lakini nina imani yuko pamoja nasi katika hewa. Ningependa kueleza jambo ya kwamba mwanamke anayetii huwa ni kitu chema. Nisomee Kutoka 19 mstari wa 5. Mwanamke anayetii ni kitu chema, naye atakuwa mwema siku zote, lakini mtawala ataharibu ndoa yake. Kutoka 19:5 tafadhali.
Kutoka 19:5 inasema, sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulisikiza agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu yote ya watu.
Ehe, ndiyo. Sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulisikiza agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu. Tulia kidogo. Hapo mtakapoisikiza sauti yangu kweli kweli, hapo ndipo mtakapokuwa tunu. Tunu ni kitu chema, tunu ni kitu cha thamani. Sasa mimi sizungumzii Mungu hapa anayezungumza, kwa sababu kichwa cha mwanamume ni Kristo. Ninaweka hili jambo kwa mke na mume. Ewe mke, utakapomtii mumeo utakuwa tunu kwake, na ukimtii kwako utasikiza sauti yake, utasikiza mume wangu anasema nini, nawe utakuwa tunu kwa mumeo, naye atakupenda, maana umesikiza sauti ya mume wako kweli kweli. Si ni sawa? Najua tuko pamoja na Yesu anatenda. Tii uone vile utapendwa. Tii tu uone vile utakuwa tunu, utakuwa kitu chema, na utakuwa mali safi, na utakuwa mtu mwema. Ninajua tuko pamoja. Nimewaambia sima peke yake siyo tamu. Anayepika sima lazima apike mboga. Ndoa ni takatifu mbele ya Kristo, na tukienda namna hiyo Yesu atatuongoza vyema. Najua leo ya kwamba mafunzo yangu Sitawahi weka mwanamke akiwa mtawala ndani ya nyumba. Hayo sifundishi kabisa, nitakuwa nimeenda kinyume na Biblia. Mwanamume ndiyo kichwa. Kumbukumbu la Torati nisomee. Kumbukumbu la Torati 28:13.
Kitabu ni Kumbukumbu la Torati.
28:13. Tunaenda tukimalizia wapendwa, ni siku njema, Yesu ametupenda. Neema hii Baba, tukutane kila siku saa 1:30. Pasta wako Pasta Ongoro. Ukinikosa siku moja, jua ya kwamba nimeshikika tu kwa huduma mahali, lakini kila siku tungeomba tuwe pamoja kwa hii live ili upate kunipata zaidi na zaidi.
Kitabu ni Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 13 inasema, Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala huwi chini, utakapoyasikia maagizo ya Bwana.
Ehe, ndiyo. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini. Tosha utakapoyasikia maagizo ya Bwana. Sasa mimi naondoa Bwana Mungu hapo, naweka Bwana mume wako. Bwana wako, kama wewe mama utamtii mume wako, huyo mume atakufanya wewe kuwa kichwa, yaani ni utawale kupitia amri ya mumeo. Ukimtii mumeo, pesa zote atakupa. Ukimtii mumeo atakusifia popote unapoenda, na hautakuwa mkia, utakuwa kichwa, maana wewe ndio utakuwa mtawala kupitia kwa kichwa chako ambaye ni mume wako. Hayo anasema na kuagiza leo. Bwana anaagiza mwanamke yeyote anayetii, hata ukimkuta amekaa na mumeo anacheka tu, kwa sababu amejua siri ya kuishi kwa ndoa. Lakini wale ambao ni viperepere, utapiga kelele wewe, upige kelele, mwisho utake vita. Na wacha nikuonye mama, ama nikupe ushauri. Ikiwa umeolewa wewe mama, nisikize tu vizuri. Ikiwa umeolewa na ufikie kumtawala mumeo mpaka mkiteta unaruka kichwa na wewe, mama ni hatari. Siku ile utajaribu kurushia mume wako ngumi, ama na wewe uruke kichwa, umeharibu kabisa. Hakuna siku utapendwa, maana wewe ni mtawala na wewe ni mwanajeshi. Mwanamke yeyote atakayejaribu kumpiga mumewe hafai, hafai kabisa, maana ni sawa na kumpiga Kristo, ni sawa na kumkataa Kristo. Hata mkiteta namna gani mama, usije ukarusha ngumi, ukarusha sufuria, ukarusha kichwa kwa mumeo. Afadhali utafute mahali ukakae, maana yeye ndiye kichwa chako. Kama unanielewa itakuwa vizuri sana. Namalizia na kitabu kimoja alafu tuongee mawili matatu tumalize siku ya leo. Wakorintho wa kwanza nisomee 11, ndio ujue mwanamume ni kichwa. Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 3, soma hapo.
Kitabu na Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 3 inasema, lakini nataka mjue ya kuwa
Ehe, mstari wa 3. Ehe, lakini nataka mjue ya kuwa
kichwa cha kila mwanamume
kichwa cha kila mwanamume ni Kristo,
ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Unaona sasa vigezo vyote. Kichwa cha kila mwanamume ni Kristo na kichwa cha kila mwanamke ni mumewe. Wapendwa, tuangalie haya mambo. Mwanamke ni lazima amtii mumewe ndiye aishi maisha mazuri duniani. Hebu angalia, ninawapa tu mfano. Idadi ya masingle mothers walio wengi, waulize sababu kwa nini hawako katika ndoa. Walijiinua. Hii roho ya kujiinua ilianza na shetani pale shamba la Edeni ama wapi kule mbinguni, ndipo akapigwa na Mikaeli akatupwa chini. Shetani alianza kujiinua, na hii roho ndio imeingia wamama wengi. Kuna kichwa kiko hapo, wewe unataka kujiinua upite kichwa. Mama, hata kama una kazi, hata kama una mshahara mkubwa kuliko mumeo, jaribu kutii tu na utaenjoy ndoa. Na wacha nikwambie, mwanamke yote anayesema niko single na ninaridhika huwa anatia wenzake moyo tu. Huyo mama anaumia. Kukaa peke yako, baridi usiku wote, mwaka nenda mwaka rudi. Yerusalemu iko hivyo hivyo, haiguswi, shamba halilimwi. Ni hatari sana, ni hatari. Danganya wenzako kwamba niko single na niko sawa. Unakula vizuri, ukivaa vizuri, uko single na uko sawa. Shamba limelimwa na nani? Mahindi yataiva saa ngapi? Hakuna kitu kama hiyo.
Mwanamke yoyote hayuko sawa akiwa peke yake, mwanamume yoyote hayuko sawa akiwa peke yake. Ni lazima tuwe wawili. Mhubiri 4 mstari wa 9 anasema ni afadhali kuwa wawili kuliko kuwa mmoja, maana wawili watapeana joto. Sasa wewe unaniambia mwaka nenda mwaka rudi, niko single na naridhika. Si unadanganya wale wasioelewa mambo ya ndoa. Sisi tunaelewa kwamba kuna mambo unafanya, ama uko kanisani hapa unatudanganya kwamba niko single na namtumikia Mungu, mwaka nenda mwaka rudi. Kuna jamaa, usitudanganye bwana. Hata kama uko kanisani unanitazama leo mama, kuna jamaa wadanganya hao wengine kanisani. Sisi tunajua huwezi maliza mwaka na tunajua hivyo. Wapendwa, tumeenda vizuri, namshukuru Yesu Kristo ametupeleka vizuri, live yetu imekuwa sawa. Tuko namna gani hapo kwa crew yetu? Mambo ni sawa?
Tuko sawa, tuko sawa, tunashukuru.
Ongea kidogo mtumishi, ongea kidogo.
Kuna watu wanazidi kutufuatilizia, hata Jackson Mramba yuko live anatufuatilizia, yuko Teresia Samba anatufuatilizia, na kuna hawa ambao si wa sehemu hii pia wanatufuatilizia, wametujoin, ambao kama Amos Juma anatufuatilizia, James Mutai ametufuatilizia, Eric Otieno, Patrick Litu,
Amina, amina. Ehe. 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 Ndio. Amina. Ehe. Ndio.
Ken Njui ametufuatilizia, na topic yetu ni kuhusu mwanamke kumtawala mumeo sehemu ya pili.
Ehe.
Kwa hivyo tunaendelea vizuri, tunaendelea vizuri, tuko sawa kabisa.
Ehe. Tuko sawa, tunasonga vizuri. Yesu anatawala.
Tuko sawa. Hata kuna huyu ndugu yetu yeye bado amekaa tu hapo anatusikiza. Ndio sasa ile nilikuwa nakuelezea uongeze sauti kwa sababu alikuwa anasogeza sikio lake ili apate kukusikia.
Ehe. Ndio. Amina.
Atieno pia anatufuatilizia zaidi.
Ehe. Ndio. Ehe.
Amina. Barikiweni nyote mnaotufuatilizia na Bwana azidi kuwabariki.
Ehe. Nashukuru sana, wacha nimalizie nikiwaaga wasikilizaji wetu ya kwamba ninawaambia tu jambo moja, na ninapenda kuongea kwa mafumbo, methali na kila kitu. Jina ni Charles Opondo Ongoro COO. Ndoa ina mafuta yake, ndoa ina mafuta yake, na ukiona unalazimisha basi hakuna upendo. Ndoa yoyote ina mafuta ya kuitelezesha iende vizuri, na mafuta ya kuitelezesha ndoa ni mama kutii na baba kupenda, na hapo hakuna kutawaliana. Hiyo ni ndoa iliyo na mafuta yake, inateremka yenyewe, na watoto wakizaliwa watafuata hapo hapo. Nikiwapa story hii nikiwa namalizia, mambo ya laziness inaanza mapema sana, haswa wengine huwa ni wamama, wengine huwa ni wanaume. Inaanza mapema sana. Kuna siku moja mwalimu mmoja alikuwa anafundisha, alafu akauliza wanafunzi darasani ya kwamba mkimaliza shule mnataka mfanye kazi gani, ama mnataka muwe nani katika maisha baada ya shule? Mtoto mmoja akainuka akaongea akapita, mwingine akaongea akapita. Sasa ikabaki kijana mmoja, alipoongea yeye akasema kwamba mimi nataka kuwa pilot, alafu niwe na pesa nyingi sana duniani. Mwalimu akampigia makofi na watoto wenzake, akaenda akaketi. Msichana aliyekuja wa mwisho alipoulizwa, wewe unataka kuwa nani? Akasema yeye hataki kuwa lolote, bali anataka kuolewa na yule aliyekuwa pilot na pesa nyingi. Unaona laziness. Yeye hataki kuwa kitu, anamesikia mwenzake ametaja mambo mazuri, huyo ndio mume wake, anataka kuolewa tayari na bado yuko shule. Hapo ndipo huwa inaharibikia mpaka ikiingia kwa ndoa, mtu anakuwa lazy. Katika ndoa tunafaa kusaidiana, mama ashike hata kama ni kabiashara na mzee ashike huku, tutembee pamoja na jina la Bwana lizidi kutukuzwa. Karibu ndugu yangu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Amina. Basi nataka kuongezea kidogo ya kwamba kuna msemo wazungu wanasema every successful man behind is a woman.
Ndiyo. Ehe. Yes.
Sasa nataka kujiuliza ya kwamba hawa wenye wachaendelea, sijui kama wewe kujiuliza, nyuma yao hawana wanawake au ni wanawake gani hao wanahitajika ili waweze kupiga cheki tuweze kuendelea?
Ehe.
Kwa sababu hiyo ni swali nauliza, kwa sababu wanasema ya kwamba mwanaume yoyote anapiga hatua, nyuma kuna mwanamke.
Ehe. Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Huyu ni mwanamke wa aina gani?
Ehe.
Ni lazima ujiulize, kwa sababu mwanamke si mwanamke tu. Ni lazima awe mwanamke wa kunyenyekea, lazima awe mwanamke wa kusikiza mwanaume wake, ili hata kama ile kitu kidogo anapata ndio atazidi kumboost.
Ndiyo. Ehe.
Kwa sababu saa hii kuna wanaume wengi tuko na wanawake, lakini sasa bado tuko pale pale.
Na hiyo sasa inatakikana watupige cheki ili tuweze kufanya nini? Hiyo swali ujiulize ili uweze kupata kitu. Mbarikiwe sana.
Mwanamke watupige jeki. Watushikilie mahali.
Watushikilie mahali.
Wacha nisome kitabu cha mwisho nikiwa namalizia Methali 11 kulingana na hilo jambo lako. Methali 11:22 inasema hivi: kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili. Yaani mwanamke mzuri asiye na akili ni kama kuweka pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe. Nguruwe anaelewa nini dhahabu basi? Na huyu mwanamke mzuri umemuoa, matako mazuri, lakini akili hakuna.
Hakuna.
Ni sawa na pete kwa pua ya nguruwe. Yaani umeoa mtu figa tu, yaani ni kama yeye ni show hapo kwa nyumba, hafanyi lolote, ni mzuri kweli, lakini ukimpa pesa zote ananunua viazi anakula, ukimpa pesa zote ananunua nguo. Hiyo ni akili kweli? Ni yeye pia achangamke, akushike mkono, musonge mbele. Mbarikiwe sana wapendwa. Jina ni Pastor Charles Ongoro. Ninawashukuru sana nyinyi mnaotutazama katika TikTok. Yesu awalinde na kuwabariki enyi mnaofuata tufuata katika live. Ukienda kwa TikTok yangu utanipata kwa The True Gospel. The True Gospel iko hapo, The True Gospel 2 utanipata hapo Pastor Ongoro, na mahubiri kama haya yamejaa hapo kwa TikTok. Namshukuru Yesu kwa ajili yenu, mubarikiwe nyote. Karibu crew yangu huko mbele, alafu umalizie na hapo. Lakini kabla ya hapo situngeimba kaimbo eh?
Amen.
Heri wa mtumainio Bwana,
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
watapata. Heri wa mtumainio Bwana,
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Nimepigiwa salute.
heri wa mtumainio Bwana,
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
watapata baraka,
Watapata baraka, watapata baraka, watapata baraka.
watapata amani,
Watapata amani, watapata amani, watapata amani.
watapata upendo,
Watapata upendo, watapata upendo, watapata upendo.
Haleluya.
Amina.
Amina. Barikiwe sana.